Ayubu aliporudi nyuma, ni nani aliruhusu Ayubu arudi nyuma? Ni Mungu. Wana wa Israeli waliporudi nyuma, ni nani aliruhusu warudi nyuma? Ni Mungu. Naomba ukae hapo hapo. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdol na bahari, kukabili Baal Sefoni, mtapanga mbele yake karibu na bahari. Hawa walikuwa ni wana wa Israeli ambao wametoka katika nchi ya Misri wanaelekea Kanaani. Lakini ghafla wakiwa wanapita pembezoni mwa bahari ya Shamu, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli warudi nyuma ya safari yao, sio mbele, warudi nyuma ya safari yao. Utajiuliza kwamba kulikuwa kuna haja gani ya kurudisha nyuma? Kwa nini Mungu achague kurudisha mtu nyuma? Lakini Mungu ndiye aliyesema hawa watu warudi nyuma. Ni Mungu aliyetoa ruhusa, Mungu awaambie Musa awaambie watu warudi nyuma. Sio shetani aliyetoa ruhusa kwamba eti hawa watu warudi nyuma. Ni Mungu ndiye aliyewarudisha wana wa Israeli nyuma. Na remind you, alikuwa ni yeye aliyesema wapite pembezoni ya bahari, lakini alikuwa ni yeye ambaye amesema warudi nyuma. Na ni nini, kwa sababu gani Mungu aliwarudisha wana wa Israeli nyuma? Au sababu ya kwanza ambayo ilifanya wana wa Israeli warudi nyuma ni kwa sababu kuna maagano ambao walikuwa hawajamalizana nayo. Maagano gani? Wana wa Israeli waliishi kwenye akili ya utumwa kwa muda mrefu sana. Walikuwa wanaamini wao ni watumwa kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo wao akili yao haikuwahi kufikiri kwamba wao ni mzao mteule, taifa takatifu la Mungu. Akili yao ilikuwa inasema kwamba wao ni watumwa, siku zote watabaki kuwa watumwa, siku zote watabaki kuwa watu wa namna hiyo, siku zote watakuwa watu wa hiyo. Kwa hiyo hata walipokuwa wanatoka kwenye ile nchi ya utumwa wanaenda kwenye nchi ya ahadi, bado akili yao ilibaki kuwa hivyo. Kwa hiyo Mungu aligundua hicho kitu kwamba akili yao iko hivyo, na ndio maana akamwambia Musa, warudisha hawa watu nyuma, warudishe waone, rudi, warudi nyuma pale pale mlipokuwa mmepiga kambi, wakapige kambi. Biblia inasema hivyo, kusoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 inasema, na hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Hawa ni wana wa Israeli ambao Mungu amewapigania mapigo 10, lakini wanaenda kwenye nchi ya ahadi bado wanamwambia Musa kwamba ni heri wawe watumwa. Kwa Mungu aligundua kwamba hawa watu akili yao imekaa kutumika, sio kutumiwa, imekaa kutumika, sio kutumiwa. Kwa Mungu anawarudisha nyuma kwamba rudini nyuma kwanza ili tumalizane na hili la mwisho, hili hapa ambalo mimi ninaliona kwamba nyinyi hapa mnaona mnafaa sana kuwa watumwa kuliko kuwa watoto wangu mimi. Mnafaa sana kuonekana kuwatumikia Wamisri kuliko kunitumikia mimi Mungu wenu. Kwa hiyo nitawarudisha nyuma ili tuvunje kwanza hii madhabahu halafu tuendelee mbele. Na ukisoma Biblia inasema hivi, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki anabomoa, anajenga upya. Kwa hiyo hata tu kwenye maisha ya kwetu sisi, Mungu anaweza kama amekurudisha nyuma, anabomoa msingi kwanza. Yaani umeenda mbele umejenga nyumba, lakini Mungu anagundua kwenye msingi kulikuwa kuna tatizo. Kwa atabomoa nyumba ili umoe msingi, ajenge msingi yeye kwanza, alafu nyumba ndio ipande. Mungu hawezi kupandisha nyumba katikati ya msingi ambao hakujenga yeye. Mungu hawezi kupandisha gorofa katikati ya msingi ambao yeye hakuujenga. Mungu hawezi kujenga eneo katikati ya msingi ambao yeye hakuwepo. Ndio maana Biblia inasema Bwana asipoujenga mji, yeye aujengaye akesha bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye afanya kazi bure. Kwa hiyo Mungu hawezi kulinda sehemu ambayo yeye hakuwepo katika hiyo sehemu inatengenezwa. Mungu hawezi kukaa sehemu ambayo msingi sio wa kwake yeye. Kwa Mungu anawarudisha wana wa Israeli nyuma kwa sababu anagundua kuna maagano ambayo alikuwa hawajamalizana nayo. Anagundua kuna maagano ambayo yalikuwa hawajaishana nayo. Kwa Mungu anarudisha nyuma kwa sababu ya maagano. Kwa na wewe leo unaweza kuwa umerudi nyuma kwa sababu Mungu anajua kuna maagano ambayo hujamalizana nayo. Biblia inasema hivi, kusoma kwenye Waebrania 3 mstari wa 4, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye atengenezaye vitu vyote ni Mungu. Kwamba kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye atengenezaye vitu vyote ni nani? Ni Mungu. Kwa mtu unaweza kujenga nyumba, lakini ile ambayo itajenga kila kitu ni Mungu. Kwa Mungu anapokuwa anakurudisha, anagundua kabisa kuna maagano ambayo hayako sawa. Inawezekana biashara yako ilikuwa vizuri, lakini Mungu anagundua mwanzoni mwa biashara kulikuwa kuna wakina Zinduna. Mwanzoni mwa biashara kulikuwa kuna wakina Tindo huko kwenye biashara. Kwa Mungu anakurudisha huko nyuma kwamba anza hapa. Mimi kati naanza hii biashara sikuwepo huko. Kwa nataka nianze na wewe. Anza, vunja haya maagano ili tuanze pamoja. Kwa sio kila kurudi nyuma kunakuwa ni mkono wa ibilisi. Kwa sio kila kurudi nyuma kunakuwa kwamba Mungu hakupendi au hakujali. Hapana. Kuna namna tu ambayo Mungu anataka uvunje maagano Ili utengeneze maagano mapya na yeye. Na ndio maana unaweza ukaenda mbele ukaomba Mungu, naomba unipe ndoa nzuri. Mungu anakuambia nenda kaombe kuhusu laana za ukoo, hata kama ukuwepo huku nyuma kulikuwa kuna shida, huku nyuma kulikuwa kuna tatizo. Kwa hiyo nenda kaombe kwanza huku nyuma, tengeneza nyuma, halafu mimi nawe tutasonga mbele. Lakini kitu cha pili, kwa nini Mungu amekurudisha nyuma? Anataka kukulinda. Biblia inasema umpende naye atakuhifadhi, ukimheshimu naye atakulinda. Kusoma kwenye Mithali sura ya 4 mstari wa 6 anasema kwamba umpende naye atakuhifadhi. Kwa hiyo Mungu anaweza kama amekurudisha nyuma ni kwa sababu ya kukulinda. Anakulinda na nini? Anajua kabisa kwamba kuna hofu ambayo iko mbele yako. Kuna kitu kibaya ambacho kitatokea mbele yako. Labda tuseme mwaka huu ni mwaka ambao utakiwa umalize chuo, unaelewa kabisa, utakiwa umalize chuo mwaka huu. Lakini Mungu anakuambia utamaliza mwaka kesho. Kwa automatically umerudi nyuma mwaka mmoja, sio umesogea mbele, umerudi mwaka mmoja. Mwaka ambao utakiwa uende masters unarudia degree. Unajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini Mungu anakuwa anataka kukulinda na mabaya yote ambayo atakupata. Lakini Mungu anajua kwamba mwaka wa kesho sio mwaka ambao utakuwa kuna ajira. Kwa ukimaliza mwaka kesho uta struggle sana, na pengine unaweza kupata msongo wa mawazo, pengine ukaamua hata kujiua. Kwa Mungu anagundua hicho kitu, kwa sababu Biblia inasema macho ya Bwana yako kila mahali. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 3. Kwa kama macho ya Bwana yapo kila mahali, ina maana kwamba yameona hata kwenye hilo. Kwa Mungu kurudisha nyuma haimaanishi kwamba anakuwazia mabaya, anakuwazia mazuri, anakulinda. Na Mungu alirudisha wana wa Israeli nyuma kwa sababu alijua kabisa kama wangepita pembezoni mwa ile bahari, Farao na jeshi lake wangewaona, wangepita mle pembezoni, wangekuja wangewaua. Kwa Mungu anawarudisha nyuma ili kusudi waone yale mambo ambayo yatakuwa yametokea, vile vitu ambavyo vitakuwa vimetokea. Biblia inasema mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbiwa, nasema na iwe kinyume cha hao watu, nao wakasema nini jambo hilo walilotenda na kuacha Waisraeli waende zao wasitutumikie? Mungu alirudisha wana wa Israeli nyuma ili kusudi aweze kuwalinda na Farao, kwa sababu Farao alikuwa amepanga hila. Farao alikuwa amepanga mpango mbaya kwamba awaangamize hawa watu, kwamba awatendee vibaya hawa watu, awafanyie vibaya hawa watu. Kwa hiyo Mungu akawarudisha nyuma kwamba rudini kwamba hapa nyuma ili kusudi niwalinde na huyu mtu, kwamba huyu mtu anategemea njia hii ndio njia atakayowaangamizia. Hapana, mimi nitamuangamiza mimi mwenyewe. Kwa na wewe ambaye umerudi nyuma leo hii, sio kwa ubaya, sio kwamba Mungu hakupendi, sio kwamba Mungu hakuthamini, sio kwamba Mungu hakujali. Mungu amekurudisha nyuma ili aweze kukulinda na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mbele. Pengine ungeendelea na hiyo safari ya ndoa hiyo, pengine ungeendelea na hiyo safari ya shule hiyo, pengine ungeendelea na hiyo safari ya familia hiyo, ungekuwa umeshakufa, ungekuwa hauko hapo, ungekuwa hauna maisha hayo, ungekuwa hauna hiyo furaha, ungekuwa hauna amani. Pengine Mungu anajua kabisa kwamba kwenye hayo mahusiano ambayo Mungu anakuambia uondoke, ambayo Mungu amekurudisha nyuma kwamba rudi nyuma, achana na haya mahusiano, anagundua kwamba ikifika kwenye ndoa utapata tabu, anagundua kwamba ukifika kwenye familia utapata shida, anagundua kwamba ukifika kwenye jambo fulani utapata kitu fulani. Kwa hiyo Mungu anakurudisha nyuma ni kwa sababu anataka kukulinda. Lakini kitu cha tatu, kwa nini Mungu amekurudisha nyuma? Wewe ambaye umerudi nyuma leo, Mungu anataka kuonesha matendo makuu ya kwake. Naam. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 10, Biblia inasema hivi kwamba hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma, wakaogopa sana, na wana wa Israeli wakamlilia Bwana wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi? Okay, tutaruka hapa. Lakini Biblia inasema hivi, kusoma mstari wa 14, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Inasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako uinyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari na katika nchi kavu. Nami tazama, nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuata, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na jeshi lake lote, na kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Mungu aliwarudisha wana wa Israeli nyuma kwa sababu alitaka waone matendo makuu ya Mungu, waone jinsi Mungu ambavyo anaweza kuwapigania, jinsi Mungu anavyoweza kuwashindia, ili kusudi wasiwe na hofu na mashaka kwamba Mungu alisema waacheni, waache tu wanavyokuja, waache, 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 waache. Ni kweli waliona kama tumefika mbali, lakini mbona Mungu anaturudisha nyuma? Mungu anasema waache, waache hao watu waje, waacheni hao watu waje, waache hao watu wasogee, waache hao watu wakaribie, waacheni wafike hapa ili waone jinsi Mungu atakavyowatendea hawa watu. Kwa Mungu anaweza kama amekurudisha nyuma, anataka uone matendo makuu ya kwake, kwamba kumbe wewe ulifikiri unaweza kutembea peke yako, ulifikiri unaweza kujilinda peke yako, ulifikiri unaweza kujipigania peke yako, lakini Mungu anakurudisha nyuma kwamba angalia, ninaweza kukutendea, angalia, ninaweza kukushindia, angalia, ninaweza kukupigania, angalia, ninaweza kukuonekania. Unaona, Mungu anasema hivyo, angalia, ninaweza kukuonekania.
Angalia naweza kukushindia. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Kwa hiyo kuna watu ambao leo hii Mungu amewarudisha nyuma, anataka muone matendo makuu ya Bwana jinsi yalivyo. Anataka uone uzuri wa Bwana jinsi ulivyo. Kwamba wewe kumbe unaona kabisa nikianza peke yangu naweza nikafika sehemu, lakini Mungu anakuambia hapana, hakuna sehemu ambayo utakayofika. Nataka uone kwamba mimi ndio nitakaye kufikisha hiyo sehemu. Mungu anataka uone matendo makuu yake, jinsi mkono wake wenye nguvu utakapokuwa umekubeba hapo kukupeleka sehemu nyingine, jinsi mkono wake wenye nguvu utakapokuwa umekutoa hapo kukuimarisha sehemu nyingine. Kwa sio kila mara zote utakapokuwa umerudi nyuma inamaanisha kwamba Mungu hakupendi au hakujali au ni ibilisi. Ni Mungu anataka uone. Kuna watu ambao tunaona kama tumezoea kujitegemea, kuna watu ambao tunaona kama tunaweza kushinda, kuna watu ambao tunaona kama tunaweza kufika sehemu fulani, lakini Mungu anapokuwa amekurudisha nyuma au anakurudisha nyuma, anakurudisha ili uone kwamba kumbe peke yako hauwezi, ila uso wake unaweza ukatembea pamoja na wewe, ili uone matendo yale makuu, kwamba hawa watu walikuwa wanaona kwamba Mungu ni mkuu, ndio amepigana pigo 10, lakini hawakuwahi kujua kwamba matendo makuu ya Mungu ni ya ajabu kuliko yale waliyoyaona. Mungu kuwapitisha katikati ya bahari ya Shamu ilikuwa ni kitu cha kushangaza. Ilikuwa ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Hakuna mtu aliyepita katikati ya bahari alafu ile bahari alipopita pale katikati ya bahari watu wakawa wazima. Tunaona watu wamefariki. Lakini Mungu alirudisha nyuma ili kwamba wasiwe na hofu kwamba wanakokuwa wanakwenda sasa, kwa sababu wameanza na Mungu, Mungu anaweza kuwapigania na anaweza kuwashindia. Lakini pointi yetu ya mwisho, kwa nini Mungu amekurudisha nyuma? Ni kwa sababu anataka uanze upya bila uoga. Naelewa. Kuna watu ambao unaweza kuta kama unataka kuanzisha familia au unataka kuanzisha kitu fulani, unakuwa na uoga kwamba je, labda hiki kitu kinaweza kanitokea hivyo hivyo, au labda kwa sababu kwenye familia yetu kuna mtu ambaye aliwahi kimtokea kitu kama hiki, kuna mtu ambaye kiliwahi kimtokea kitu kama hiki. Inawezekana ikawa ni ndoa, inawezekana ikawa ni kazi, inawezekana ni kitu fulani. Mungu anaweza kama amekutoa kwenye hiyo kazi kwa sababu anataka uanze upya bila uoga. Kuna watu ambao mnaamini kwa kutunza kazi ni kwa kuongea uongo, kwa kutunza kazi pengine ni kwa kufanya mambo mabaya, lakini Mungu anaweza kukurudisha nyuma kwa kuichukua hiyo kazi ili akupe kazi nyingine, uanze bila uoga, uamini kwamba ni mkono wa Bwana ndio uliokuwa umekutoa hapo, uamini kwamba ni huruma za Bwana ndizo ambazo zilikuwa zimekutoa hapo, uamini kwamba ni favor ya Mungu ndio ambayo imekutoa hapo na kukupeleka sehemu nyingine. Kwa Mungu kukurudisha nyuma wewe sio kwamba hakupendi, anataka uanze upya kwa ujasiri, anataka uanze upya kwa ushujaa. Walipokuwa wanaanza upya wana wa Israeli, walianza kwa ushujaa, walianza kwa ushindi, waliamini kwamba Mungu ndiye anaye, kweli Mungu ndiye aliyekuwa amewachukua kutoka huko Misri anawapeleka Kanaani. Kweli ni Mungu, kweli ni Baba, kweli ni kiongozi. Kwa hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza kufanya hivyo. Na ndio maana unaona sura ya 15 anasema, E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Wewe ambaye ni mtukufu katika utakatifu, kusoma kwenye Kutoka 15 mstari wa 11. Kwa na wewe leo hii Mungu amekurudisha nyuma kwa sababu anataka uanze upya na yeye. Inawezekana nimesema iko kwenye swala la mahusiano, kwenye swala la familia, kwenye swala la maisha, hata kwenye swala la kiimani. Unaweza kukuta hata umefukuzwa kanisa ukaenda kuanzisha kanisa lingine. Mungu amekurudisha hapo kwa sababu anataka uanze upya bila uoga. Lakini ulikuwa unatoza nafasi yako kanisani kwa uoga sana, ukiamini kwamba unatakiwa uogope watu kuliko kumuogopa Mungu. Lakini kumbe haistahili kuwa hivyo. Kumbe haitakiwi kuwa hivyo. Kumbe haitakiwi kuendelea hivyo. Kuna namna ambayo tu unatakiwa ujue kwamba Mungu anafanya hivyo ili kusudi akuimarishe wewe, akupe ujasiri. Anasema usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Anasema usiogope, nitakushika mkono. Ukisoma kwenye Isaya 41 mstari wa 10. Kwa Mungu anapokuwa amekurudisha nyuma, hataki uogope, hataki uwe mtu wa uoga, hataki uwe mtu wa mashaka. Uamini kwamba nafasi hii naweza nikaitunza pengine kwa kuongea na mtu huyu, nafasi hii naweza nikaitunza pengine kwa kufanya hivi. Mungu anakurudisha nyuma kwa sababu anataka hiyo nafasi uitunze ukiwa uko pamoja na yeye, ukiwa uko pamoja na Mungu. Kwa kusema hivi, Mungu akubariki sana sana sana. Ninakukaribisha kwenye groups zetu za Bible Study the Vine. Karibu sana. Mungu akubariki, akutunze na kuhifadhi. Karibu sana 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 sana, nakupenda.